Leo tumejumuika hapa, tunashukuru washirika wetu ugatuzi ya Isiolo, leo tukiongozwa na Daktari Lawrence Mwongela ambaye ni waziri katika serikali ya county government, na pia vikundi ya jamii ambayo leo tuko nao vikundi 17, vikundi ya wamama 11 na vikundi ya vijana 6. Na hizi vikundi zinatoka ward 6 ya county, yakiwemo Oldonyiro, Chari, Cherab, Sericho, Garbatula na Kina. Na hii ni kwa ufadhili ya serikali ya Ujerumani in partnership with Sign of Hope, shirika ya jamii ya Ujerumani. Na sisi kwa miaka mitatu tuna implement project inaitwa Strengthening Community Resilience, kwa ufupi SCORE, ambaye inafanya kazi pamoja na jamii. Tunajaribu kuinua jamii wakuje pamoja na waangalie maendeleo yao na wangetaka wafanye nini wenyewe. Na leo tuko hapa tumepeana pesa 300,200,000 ambayo itaenda kwa hizi magroups 17, vikundi 17. Na hii ni pesa ambayo watafanya nayo biashara yao ambayo imetokana na fikira yao, ambayo imetokana na mpangilio yao. Na hiyo ndio the way to go, namna ya kwenda, kwa sababu tunazungumza mambo ya localization, tunazungumza mambo ya devolution. Devolution lazima iende na resource. Localization ambaye at international level wanaongea lazima iende na resource. Resource iende, rasilimali iende chini kwa jamii.
This money tasaidia kuboresha kazi ile ambayo wanafanya. So this is an economic stimulus package ambayo wameishapewa ambayo itasaidia kuinua uchumi wao, kwa sababu wengi ni kama wameanzisha kazi yao, kama tumeona kuna wale already wanatengeneza changa, kuna wale pia wanaunda nyasi, wanatengeneza nyasi kama hii Kanisa Group, na pia wanatengeneza asali na nyasi hata ya mifugo wanatengeneza, na pia kina mama wanafanya horticulture farming, napanda nyanya, kitunguu na pia hata spinach, alafu wana supply wale wengine ndio wapate lishe bora. Kwa hivyo hizi pesa zinaenda kuwapatia nguvu ndio wapate faida kubwa. Tumeona kama ukipatia kikundi nguvu, you are strengthening. Kama kuna tafuta hiyo pesa unawapea. So MIDP tunataka kuwashukuru kwa sababu hawalali, wanaenda kutafutia watu wetu pesa. Kama hii pesa wamepata from the German government, na tumesema ni asante kwa sababu kama si hawa ambaye usiku halali wanaandika proposal, hii pesa hatungeweza kupata. Na sisi kama county tunasema hii pesa inasaidia governor kwa accomplish his manifesto, kwa sababu madhumuni ya county ni kuleta maendeleo karibu na watu ama kuleta pesa karibu na watu ndio waweze kujimudu, waweze kutoka kwa hali ya umaskini, ndio waweze kupata utajiri. Wale wamepewa hii pesa ni kwamba wawe na ile kitu inaitwa accountability na transparency. Hii pesa ndio iweze kukua, siende kuwa ni kutumia tu kwa just leisure. Pana, hii pesa ambayo inataka iendelee kukuuzwa iwe kubwa, ndio iweze kulipa school fees, iweze hata pia kuwasaidia waweze kununua mifugo na kuuza, kwa sababu tumesema ile kitu tunataka, kwa sababu saa hii wako hapa, ni waende hata pia wa form cooperatives, sababu hizi cooperatives tunaona ndio zitakuwa kusaidia kaunti yetu sana sana, livestock cooperatives ndio waweze kuwa wakisupply mifugo kwa Isiolo Export Abattoir ambaye saa hii ni kama imekamilika, equipment zote zimefika. Kwa hivyo wakati wowote Excellency the President together with our governor Abdi Ibrahim Hassan watakuja wafungue hii kichinjio, na kichinjio ikifunguliwa, nataka at least mifugo iwe ikikuja iwe na supply, continuous supply of these animals.
Tumesaidika kwa upande wa MID P, wametupea 180,000. Mbeleni walitupea 180,000, tukaendesha mradi yetu ya ukulima, na sasa wametuongezea 180,000, na ninatarajia kuendesha hiyo ukulima zaidi.
Nimetoka kikundi ambayo inaitwa Tutkinisa Self Help Group. Hiyo kikundi iko sehemu ya Kina Ward, Kina North Location, Kina North Sublocation. Na kazi hiyo kikundi, sisi tunapanda nyasi ya ng'ombe na pia tunaweka nyuki. Leo nimebahatika, nimesaidika na cheki ya shilingi 150,000, na hii sio mara ya kwanza sisi kupata grant kutoka kwa MID P. 2021 tulipata grant ya 100,000 kutoka kwa MID P ambayo tulienda kujenga na nyumba ya nyuki ambayo ilikuwa ni nyumba kidogo na ilikuwa na beehives 8 ndani. Then 2022 pia tukapata 120,000, tuka extend hiyo nyumba ikaweza kubeba capacity ya 27 beehives. Na hiyo shamba yetu ya nyasi vile tulikuwa na shida, haikuwa na fence, tukaweka fence. Then kwa bahati mzuri leo pia tukapata check ya 150,000. Hii check bado itatusaidia hiyo kazi ya nyasi ambayo kwa sababu hata nimesikia hata sisi hata minister alikuwa anasema hapa tukuwe na mahali ambayo kutakuwa na nyasi mingi, kutakuwa na feedlot Kina. So hata sisi pia tutang'ang'ana sasa, kwa sababu hii pesa itatusaidia zaidi, ndio tuendelee kukuza nyasi zaidi, kwa sababu kama ya Butua itafunguliwa sasa tutakuwa na biashara mzuri ambayo itatusaidia na itasaidia members of the community watu wa Kina.
Kikundi inaitwa Passage Cultural Women Group kutoka wodi ya Garbatula. Sisi ni kikundi ya kina mama na vijana iko ndani. Tulikuwa wakina mama ni 16, vijana ni 4. Basi tukaendelea, mbele tulianza na hii kitu ya kienyeji. Tukaendelea, tukaendelea, tukaona hii kitu ya kienyeji hatuachi hii peke yake, tuongeze shamba. Tuendelee, tunaendelea na shamba. Na shamba tulifuna, tulinunua, tuliuza hiyo dengu, tulinunua. Ya peleni, ya pili tulibanda tena dengu. Dengu ya juzi mvua ndio yameharibu. Tulitoa kitu kidogo tu. MID P alitusaidia 2022. Tukajaribu, tunasema wacha tujaribu ngine, tununue mbuzi, tufanye biashara ya mbuzi. Sasa tunashukuru MID P, hata saa hii ametusaidia. Alituongezea pesa, sasa tutaendelea mbele tu, hakuna kurudi nyuma.